Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kwenye Nyundo TV natumaini utakuwa uko poa, umeamka vyema, na mimi ni Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye nakwenda kukuletea habari ambayo imekuwa na simanzi ndani yake, ama pengine ni habari ambayo ya majonzi kwa vijana na wazee, hata watu wote kwa ujumla wa taifa la Tanzania, Zimbabwe, yani hususan East Africa, Afrika na pengine ulimwenguni kote kwa ujumla. Habari hii ambayo imeweza kupasua kichwa kwenye engo tofauti tofauti za dunia, ikiwemo vichwa vya habari vikubwa zaidi hapa nje na ndani ya Tanzania na kule Zimbabwe ndio sana kwa sana zaidi, Afrika kwa ujumla, na hii ni moja kwa moja imekwenda mpaka duniani kote. Habari hii ni kuhusiana na matendo ambayo yanaendelea hivi sasa nchini barani Afrika, ikiwemo nchini Zimbabwe, na huku nchi zingine zikionekana kuwa sasa zinavutiwa zaidi na kitendo hicho, huku wengi wakitamani kufika sehemu hiyo. Awali ya hapo tulikuwa tukishuhudia matendo ya tofauti tofauti, watu wakiuza viungo vyao maeneo tofauti tofauti, pengine na kuuza viungo vya baadhi ya wenzao ikiwemo albino na wengine tofauti tofauti. Ile hivi sasa imekuja kwa mtindo wa tofauti. Naweza kuongezea hapo kwenye awali ilikuwa ni imezoeleka watu kuuza figo, baadhi ya vitu vingine vya mwili, ila hivi sasa kitu ambacho kimekuja tofauti ni watu kuuza vidole vyao vya miguu. Mpaka hivi sasa haijajulikana viungo hivyo vya vidole vya miguu vinauzwa kwa ajili ama kwa sababu gani ambayo inakwenda kufanyiwa vidole hivyo, haijathibitika mpaka hivi sasa, ila inasemekana wananchi wengi wa Zimbabwe ndio ambao wameongoza pamoja. Kwa mujibu wa mtandao wa Zambian Observer, raia wa Zimbabwe ndio wanaripotiwa kuuza vidole vingi vya miguu mpaka hivi sasa, na sababu kuu ambayo inafanya wao waweze kuuza vidole hivyo ni upungufu ama idadi kubwa ya watu kukosa ajira. Zimbabwe wanaripotiwa kukata vidole vya miguu na kuuza, ambapo wanunuzi wapo maelfu ya madola ama magari ya kifahari. Na sababu ambazo zinafanya wafanyabiashara hao, hiyo inatajwa kuwa ukosefu wa ajira na ongezeko kwa gharama za kimaisha nchini humo. Kidole kikubwa ambacho kinazoeleka kuitwa kidole gumba huuzwa mpaka dola 40,000 sawa na shilingi Tanzanian shillings milioni 92, na kidole kidogo huuzwa dola 20 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 46. Inawezekana ikawa ni fursa kwa baadhi ya vijana wa Tanzania, lakini kitu ambacho kisicho sahihi kwenye upande wa haki za kibinadamu kutokana na watu kuuza viungo ni tendo ambalo lisilo sahihi ama ni tendo ambalo linapingwa na serikali tofauti tofauti za duniani kote. Ukosefu wa ajira ama gharama za maisha nchini ama nchi tofauti tofauti za barani Afrika kumesababisha watu kugundua ama kuvumbua ama kuingia kwenye matatizo tofauti tofauti, ikiwemo kuuza viungo vyao vya miili ili kupelekea wao kuweza kupata pesa na kupata vitu ambavyo vitaweza kuifanya ama kusaidia maisha yao kwenda kwa usahihi zaidi ama kupunguza gharama za maisha na pengine kukomboka na umaskini. Umaskini umekuwa kitu ambacho kimekuwa ni tatizo kubwa la barani Afrika, kwenye nchi za Afrika, kitu ambacho kimekuwa kinawaumiza wengi kufikia mpaka kufanya mambo ya tofauti tofauti. Watu wameanza kuulizia nauli za kwenda Zimbabwe na wengine wakiuliza unakata vidole kwa bei gani, na huku ikisemekana kuulizia mabosi hao huwa wanapatikana wapi au namna gani ya kupatikana mabosi. Jambo la kuwashauri ni kwamba haipaswi kufanya hivyo. Ni kama unavyoona hapo kwenye hiyo video ambayo inakujia hapo juu, utaiona kwamba kijana ambaye ameweza kukata vidole vya mguu na kuweza kupata gari kali pamoja na kupata kiasi cha fedha ambacho kimefanya kukimu maisha yake. Basi mimi nikuache wewe uweze kuangalia hiyo video, ila pia nikuulize wewe swali, je, ni usahihi gani unauona ama fursa ama si fursa, ama ni kitu gani ambacho unaweza kusema kupitia janga hilo ambalo unaweza kuliona hapo juu ya watu kukata viungo vyao na kuweza kuuza ili kuondokana na umaskini pamoja na kuepuka gharama kubwa za maisha.
Mimi kama mchambuzi wako ama mtangazaji wako Linyo 169 Kaka Presenter nilikuletea habari hii. Unaweza kunifollow Instagram kuweza kupata habari nyingi zaidi kwa jina la Kaka Presenter, na pia nione comments zako hapo chini juu ya kile ambacho nakiona hapo. Je, nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hicho ambacho umekisikia, na hata hiyo video ambayo unaiona hapo juu unaweza kuiangalia, nini mtazamo wako na maoni yako juu ya vijana ambao wanaharakia maisha kwa kufanya vitendo ambavyo visivyo sahihi.